Kwa hiyo unaona raha jinsi nilivyotukanwa, si ndio? Unaona raha nilivyotukanwa? Na ndio maana nakukashifu, wanasema unajipendekeza kwa wewe bwana. Unajipendekeza wewe unamuhonga. Kumbe una bibi yake hela anaenda kuhonga eh? Mimi kumbe nani? Yeye ni mganga za ngeota.
Mimi simuongi, sema tunasaidiana. Bwana, hayo ni mambo yenu, mimi hata hanihusu. Mimi nampenda MBWEMBWE na yeye ananipenda basi.
Hivyo
Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje?
ndivyo na nuksi mpaka hata baliwa na wadudu. Nasema hivi, haya nayoongea naomba uyasikilize tena ya kuingia kwenye masikio yako. Unanielewa? Mwambie MBWEMBWE, mwambie MBWEMBWE akae mbali na binti yangu, akae mbali kama mbingu na ardhi.
Hivi unajua nakuheshimu sana. Nilijua huo utu uzima wako unaweza ukatumia busara. Kwa hiyo imekushinda nini leo mimi kunisalimia ama ungeanza na salamu?
Unajua nakuheshimu sana. Hiyo ndo salamu, hiyo ndo nini? Kama salamu ni mali, kwa nini sitajirika nyie? Na kama salamu nahitaji sana, unaiona kama ni ya maana sana, kwani mbona hamuendelei?
Sikiza nikwambie mama, hatuna shida na binti yako. Yaani hana sifa, anajiforce. Tena ninavyojua akili za mtoto wako wewe na wewe mwenyewe mnafanana. Alafu hicho hicho kibanda ambacho wewe unamwona mimi kaka yangu kwamba sijui mnalala kwenye kibanda kibovu hivi na hivi, mwanao ndo anachokipendea mama. Yaani kutwa kucha yuko pale, kutwa kucha yuko pale. Sasa na kuhonya kuanzia wewe na mtoto wako.
Eti mwanangu amemng'ang'ania mwanao, anampigia kibanda kibanda. Dada, dada, kama unategemea mnategemea mali zangu, kama mnategemea kumlubuni na kumloga wachawi wakubwa nyinyi, mnategemea kumloga aendelee kuja kuchukua hela zangu kwangu hazitoki. Nina dua zote za Mungu, nina dua za mitume, nina dua za hela nzima, mpaka ya majani unayaona hapa ananiombea dua mie. Nimepauka kwa roho mbaya.
Kitu kingine ni kuambia tu kistaarabu mama, mpanda ngazi mama hushuka. Usijivunie hapo ulipokuwepo, alafu usimdharau yule aliyekuwa nyuma, mdharau aliyekuzidi mbele. Hujui kesho yake ikoje. Umenielewa?
Tena ukitegemea kuota ndoto za mchana utasubiri sana kwamba nitashuka, nitaendelea kukaa chini nyie.
Kwa mali gani ulikuwa nayo?
Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina ex, mina watu walotumwa na mijini, atena sipepesi. Sasa mimi muogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajua sirani.
Mama, njaa inaniuma, kwani baba atarudi na chakula?
Sikiliza mwanangu, naenda sasa hivi kukuchukulia chipsi sawa? Lakini nataka unisikilize kwa makini, umesikia? Nisikilize kwa makini. Baba yako hakupendi. Baba yako afanyaje? Mimi peke yangu tu ndo nakupenda na ndio maana nakujali. Na ndio maana hata sasa hizi unasikia njaa, nafanya jitihada zote za wewe uweze kula, umesikia? Babako ni nyoka. Babako ni mshenzi. Babako afanyaje? Nani anakupenda? Mimi peke yangu ndo ninayekupenda wewe, umesikia? Usijali, naenda kuchukulia chakula sawa? Usijali, naenda kuchukulia chakula sawa?
Jua si rahisi, na kama ikiwa niende motoni, mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati.
Mhm. Sasa mbona ulikuwa upokee simu zangu? Unanijua lakini. Kila najua nikifika utakuwa na kibarua cha kunibembeleza. Sawa sawa. Hii simu nilikwambia nitakutumia. Wewe nitakutumia jioni. Jioni bwana. Eti jioni. Jioni hivi. Kama saa 12. Ndio. Mm. Wewe unataka nije huko mitaa kwenu mama ameketi. Sio kweli. Hapana bwana. Ah. Eh, nitakupigia.
Endelea kuongea. Endelea kuongea na wewe mbwa wako.
Kulikoni sasa kaka? Mbona umevimba?
Hivi ni mtoto aina gani usiosikia wewe? Kwa nini unanidhalilisha wewe mtoto wewe? Eh? Hivi unajua kama jinsi gani nilivyotukana leo? Unajua ni jinsi gani nilivyotukana na kuuliza? Nimetukana mimi? Umetukana wewe, kaka yako, mizimu ya babu, mabibi, nyumba yote, mashamba, yaani mashine zote zimetukanwa. Kwa ajili ya wale maskini fukara matope mambwa wenzio.
Hayo ni mambo yenu, mimi hata hayanihusu na yeye hayamhusu. Alafu nyinyi sijui mna magomvi yenu magomvi gani?
Mshenzi mkubwa wewe. Yaani naongea na wewe unaongea. Unajua ninapopitia mimi? Unajua ninapopitia wewe? Unajua jinsi gani nilivyotukana mimi leo? Unajua jinsi gani nilivyodhalilishwa? Alafu unathubutu kuinua mdomo wako ile. Wewe
Kama wewe ulianza kumtukana yeye anakosaje kukutukana? Usikute mmeanza kutukanana huko.
umesemaje wewe? Mpumbavu wewe. Yaani mimi naongea na wewe unaongea. Wewe unaona raha jinsi nilivyotukanwa, si ndio? Unaona raha nilivyotukanwa? Na ndio maana nakukashifu, unasema unajipendekeza kwa kile kibwana. Unajipendekeza, wewe unamuhonga. Kumbe unaniibiaga hela unaenda kuhonga eh?
Mimi
Kumbe nani? Yeye ni mganga zangeota.
simuongi, sema tunasaidiana. Bwana, hayo ni mambo yenu, mimi hata hayanihusu. Sasa mimi nampenda MBWEMBWE na yeye ananipenda basi basi.
Hivyo sio mkubwa wewe.
Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina ex, mina watu waliotumwa na mijini, atena sipepesi. Sasa mimi nimwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajue si rahisi, na kama ikiwa niende motoni, mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Huyu mbwa alichonifanyia, siwezi msamehe, Tena sitaki hata mazoea. Mimi na yeye menishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani kwangu. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki.